Kutokana na taarifa tulipata kwa watabiri wa hali ya hewa hawa wa TMA, kutokana na taarifa yao hiyo, basi tunaomba wananchi muwe na tahadhari. Kwa mfano wale walio kwenye fuko za bahari, hali kadhalika wawe na tahadhari hiyo kujihami kutokana na mvua nyingi hiyo ambayo pengine itakuwa na upepo mkali sana. Na wale wavuvi hali kadhalika ambao pia watakuwa wanaingiza vyombo vyao baharini, basi pia tunaomba kwa siku mbili tatu hizi kuanzia leo wawe na tahadhari kusogelea bahari na kutokana na hali ya hewa kama hiyo ambayo itakuwa imechafuka. Pia kwa uzuri zaidi tunao Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na vijana ambao wameteuliwa kama watano visita ambao ni waogeleaji. Pia kwa upande wa maokozi tumekaa vizuri na vinginevyo pia tunaweza kuomba vyombo kule Arch Club. Kuna vyombo kule Arch Club yale maboti yao, and then kwamba ikitokea zaidi hapo ikihitajika kuokoa wananchi ambao watakuwa wamezidiwa na mafuriko, basi tutapata vyombo hivyo na kuwaokoa. Hali kadhalika sisi ambao tuko juu nchi kavu huku, basi tuweke mandhari yetu vizuri, tusikae karibu na miti, na pia miti mirefu zaidi ambayo ina yumba yumba pia tuikate, then ikiwezekana na mitaro yetu ya maji ambayo ipitishe maji vizuri na kupeleka sehemu husika, hali kadhalika ikae vizuri kwa kujilinda na janga hilo. Nadhani ndugu wananchi, naomba mpokee taarifa hii, mkae kwa hali ya tahadhari. Hali kadhalika wale ambao wanaishi katika mabonde, wale pia naomba wachukue tahadhari ya hiyo hali ambayo itajitokeza, wale ambao wanaishi mabondeni kule. Kwa hiyo kutokana kuanzia leo na kuendelea, pia wakae kwa tahadhari kwamba lolote linaweza likatokea, kwa sababu watakuwa kwa mabondeni. Kwa hiyo wajihami, watengeneze mazingira mbadala, then kwamba ikitokea basi wahamie hapo ili wapate salama.